J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. E bwana, kwa Mkapa kumenoga kama unavyoona hapo. Hii ni brand ya pikipiki ya Mwananchi. Amebrand hapo kama unavyoona, Yanga 5 Simba 1. Hii inaonekana ni furaha yake baada ya Young Africans kumkanda Simba msimu uliokwisha katika ungo ya kwanza goli 5-1. Tuzungumze naye tumfahamu yeye ni nani, halafu then kuelekea mechi ya leo kipi ambacho nakiona. Mwananchi, mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Shwari kabisa. Bwana, wewe ni mwananchi ambaye kweli mzalendo, yani umeichafua sana chombo chako.
Mimi mwananchi halali na mwananchi halisi, mwanachama ya tawi la Kawe.
Kutoka tawi lipi? Upo hapa kama kibiashara zaidi au upo kama umekuja kama shabiki kutazama mechi?
Nimekuja kama shabiki kuangalia mechi
Bwana, mapema sana.
mapema sana rafiki yangu.
Taarifa ambazo ziona kwenye mitandao ya kijamii hazijakubabaisha kusema ngoja nibaki nyumbani labda mchezo utakuwepo?
Hazina babaishi kwa chochote.
Kwa nini labda kitu gani kimekuaminisha kwamba mimi kama kawaida nifike kwa Mkapa?
Yaani naamini kwanza kikosi changu nilicho nacho, wachezaji nilionao wananiaminisha kwamba lazima mechi ya leo ni mkande mnyama.
Taarifa za watani wenu kusema kwamba hawatofika leo.
Haziniwabaishi kwa chochote kwa sababu kama wao walitakiwa wafuate sheria zangu mimi, mimi ndo mwenye mechi. Kwa hiyo itakuwa nisikilize mimi ninachosema. Kama mimi nilifuata sheria zao mechi ya kwanza na wao walitakiwa wafuate za kwangu mimi.
Kwani wao walikuzuia kufanya mazoezi?
Hawajanizuia. Lakini nilifuata sheria zao walizokuwa wameweka. Kwa hiyo na mimi uwanja leo ndio unaumiliki, kwa hiyo na wao wanatakiwa nisikilize mimi. Yeah.
Ila wao umewazuia jana wasifanye mazoezi hapo.
Wao walitakiwa wafanye mazoezi muda nilio hapa. Mimi niwaambia kuanzia saa 8 mpaka saa 12 mfanye mazoezi. Ikifika hapo unafunga uwanja mpaka kesho mechi. Sasa wao wakagoma, wakasema kwamba tuingize timu kwenye uwanja. Na wao walitakiwa waingize gari moja uwanjani, wao walikuwa na gari mbili. Sheria tunawaambia waingize gari moja wafanye mazoezi, hawataki. Utawafanyaje?
Kwani wakiingia na gari mbili kuna shida mwananchi?
Lazima ingie gari moja, ndio sheria yetu tuliyojiwekea sisi wananchi.
Kipi ambacho sasa unakitegemea siku ya leo unavyomuona mtani wako ataleta timu kweli?
Asipoleta mimi nabeba pointi 3 na goli 3 naenda nyumbani.
Kwani wananchi haina athari yoyote?
Haina athari yoyote kwetu sisi. Mechi watu wamejiandaa kutoka nje ya nchi, wamejiandaa kutoka mkoani, wameshalipa tiketi, utayarishaji mechi. Ingekuwa masaa 24 tungesema kwamba wako halali, lakini masaa karibia 12 ndio wanataka kuaisha mechi. Haiwezekani.
Wenyewe wananchi mpo hapa kusubiri hata hizo alama tatu mtazopewa za bure.
Hizo alama tatu tunazitaka sisi. Vyovyote vile mechi ichezwe isichezwe tunataka point 3.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa tani zako Simba Sports Club?
Mimi nawaambia waje uwanjani walete timu yao, wasiogope, wasiwe na uoga. Hizo ni dalili za uoga mtani. Wasiwe na uoga, walete timu uwanjani.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.